Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hata pale unaponyosha mkono wako ukaambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin, na kuozesha binti huyu uzingatie hukumu zote alizozileta Allah subhana juu ya masala ya kuishi na mke. Mke unatakiwa uishi naye kwa wema, na ikilazimika kutokana na mke huyu, basi vile vile utokane naye kwa taratibu alizozipanga Allah. Maneno haya yanaposemwa, elewa yanasemwa Mwenyezi Mungu akiwa ni shahidi. Usipoyatekeleza hayo, jua una dhima mbele za Allah tabaraka wa taala. Na sisi kama kuyakubali hayo, tunayakubali ile siku ya kuoa, ili usimkose yule mke. Hata mtu akikunasihi hapo mawaidha mazito mazito, akakuuliza vipi bwana mkubwa, uko tayari tuendelee na hutuba au uzito wa haya uliyoyasikia unakwenda kujipanga kwanza? Basi hata asemi inshallah niko tayari, hata ile inshallah asemi, kwa sababu ashakuwa hayupo tena, anamfikiria bibi, ashawekwa mapanzia huko machoni, mafeni, anamuona pale, sio? Wengine wanaoana wakati wameshadurusi kwanza. Umefahamu, ndoa ile haina hata raha, eh? Ndoa watu wanaoana washadurusi. Uzuri wa ndoa bwana, usidurusi na unayemuoa. Shafahamu, eh? Ndo raha, ndo ndoa zenye heshima, ndo ndoa zenye adabu. Na ndio maana hata wenzetu wa madhehebu ya Ibadhi wakikujua tu kwamba wewe uliwahi kudurusi na huyu, hawakuozeshi ng'o. Shafahamu, wana kaida wanasema, manistaajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mtu anayeliharakisha jambo kabla ya wakati wake, adhabu yake ni kukoseshwa lile jambo. Waonaje kama mwembe wako umezaa, alafu kabla ya kufika kuiva wewe ukazipopoa mbichi kwenda kuuza za mchuzi, utapata mbivu? Upati, eh? Basi ndio hivyo hivyo, ukianza kula yale matunda kabla ya wakati wake, Ibadhi hawakubali, hawakubali, hawakubali. Na kwa kweli ni msimamo mzuri. Umefahamu? Inna Allaha, maneno haya kama ni illa Waislamu ya yote yaliyotangulia, kama kwamba anatuambia Allah kuweni na tahadhari sana. Kwa nini ya Rabbi? Lianna Allaha maulakum, kwa sababu Allah bwana wenu, kana sifa yake aliyonayo, ala kulli shay'in shahida, kila kitu mwenyewe anakishuhudia. Na hii kana siyo fi'lu madhi, kana hii lilistimrari, sifa yake Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in shahida, kila kitu Mwenyezi Mungu anakihudhuria, anakishuhudia. Ay muttali'an ala kulli shay'in wa sayujazikum alayhi, na eleweni siku ya siku Mungu atawalipa. Siku ya kiyama hiyo, eh? Yauma tujizauna ma kuntum ta'malun, leo mtalipwa mliokuwa mkiyafanya duniani. Elewa unayoyafanya, kuna siku utakuja kulipwa. Hayendi bure, hayendi bure. Thumma bayana taala, kisha Mwenyezi Mungu anabainisha katika aya ifuatayo, anna rijala, kwamba wanaume yatawallauna amra nisai, wao ndio viongozi wa masala yote ya wanawake. Wakiridhika wanawake iko hivyo, hawakuridhika wanawake iko hivyo. Yubayin lana subhana, Allah anatubainishia.
Anna rijala yatawallauna amra nisai fil masuliya, katika majukumu mbalimbali, wataujihi, na katika maelekezo mbalimbali. Faqal, ndiyo subhana anatoa tangazo, anatoa tangazo kutoka katika lauhil mahfudhi, anasema arrijalu, wanaume, qawamuna ala nisai, wao ndio viongozi, wao ndio wasimamizi, wao ndio waelekezi kwa wanawake. Ay qaimuna alaihinna bil amri wan nahyi, wao ndio wenye amri, fanya hili, wao ndio wenye amri ili usifanye. Nataka kwenda kwa baba, nenda leo, mke wangu usende. Amri hiyo wamepewa wanaume. Itakuwa aibu kubwa wewe mwanamume, alafu bendera ikawa inapepea jikoni, eh? Kwamba mwanamke akawa anaondoka atakavyo, akawa anatoka nyumbani atakavyo, akawa anafanya atakavyo yeye. Ni aibu, umevua hadhi aliyokupa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Lakini hili la kuwa kiongozi, ndugu yangu, huwezi ukalipata hilo kama hukuwa makini wakati wa kutafuta huyo mke. Umefahamu? Hata ukitaka kununua gari japo ya mtumba, usende mwenyewe, wanaita katika nini ile yadi sijui, eh? Usende mwenyewe, mtafute yule mtaalamu wa magari, mnamwita nani? Anayejua mambo ya magari, makenika sijui nani, ndio akachague gari gani, injini yake bado ingali salama, ndio ukanunue. Basi ukitaka kuoa, sio ukurupuke kwa rangi yake, sio ukurupuke kwa cheo chake. Kuna watu siku hizi wanaoa eti kwa sababu mkewe au huyo mwanamke anafanya kazi ZRB. Zinakuhusu nini wewe? Anataka urahisi wa maisha, lakini akifika ndani anafua yeye mpaka nguo ya mwisho, si unaijua? Naondoka mie, uzifue hizo, eh? Nikirudi hizo ziwe zishafuliwa tena, uzinyoshe pasi ebo. We vipi bwana? Lazima uwe na hadhi yako mwanamme ndani ya nyumba. Kwa nini? Arrijalu qawwamuna ala nisai, Mwenyezi Mungu amewafanya wawe wasimamizi, eh? Alaihinna bil amri wan nahyi. La pili, wal infaqi, wao ndio wenye wajibu wa kuleta huduma ndani ya nyumba, eh? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, aliyo na nafasi nyumba yake aihudumie kulingana na uwezo. Mungu akikupa neema, sio mke avae dira la kanga, akifua mara mbili lisharuka liko kiunoni. Umefahamu bwana? Mtafutie dira la maana, baibui la maana. Hakukataza Mwenyezi Mungu kuvaa vizuri, hakukataza Mwenyezi Mungu kula vizuri, hakukataza Mwenyezi Mungu kulala pazuri. Man harrama zinata, nani ameharamisha kwamba watu wasivae vizuri, wasile vizuri? Ukajidai ucha Mungu yeboyebo mpaka inabaki nusu mguu, eti mie mcha Mungu. Uongo. Umefahamu eh? Vaa vizuri. Alafu na sie wanaume tuache kujitupa sana. Unavaa kanzu moja mpaka inakuelekea. Ushafahamu kwamba mpaka watoto wakikuona skuli huko, leo baba alipita skuli, yani wamekujua kwa sababu ya lile kanzu. Isiwe hivyo. Wakati mwingine mke anaweza akakuchukia, akawaona watu wamevaa vizuri, akashughulika mkeo, macho yana sifa ya kutamani. Na wewe badilika, siku ingine vaa kanzu ya 100,000, siku ingine ya 120,000, siku ingine vaa santos ya 50. Umefahamu? Ili na mama watoto asiyumbe. Unajizeesha bwana wewe vipi? Tunakwenda pamoja.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala suala la infaqi amelipeleka kwa waume, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kwa hivyo Mungu akikupa uwezo, lakini kila wewe asubuhi ikifika unapiga pikipiki yako moto unakwenda Mikunguni, ukiulizwa bwana we Mikunguni mazoezi, unasema kule boflo 10 shilingi 500, kwa sababu zimelala kutoka juzi. Acha ubahili huo, wanunulie watoto boflo la moto, wanunulie chapati, wanunulie unga, waweke ndani, wapike wenyewe. Haya maelekezo ya Mungu, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi falyunfiq mimma atahu Allah. Mwenye maisha hayo ya kupata shilingi 300,000 ataigawa 300,000 yake afike mwisho wa mwezi, sio lawama. Lakini Mungu kakupa neema, hapana kula ovyo ovyo. Tayib, anatuelekeza Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema wanaume qawwamuna ala nisai? Anatoa sababu. Sababu ya kwanza, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhi, ni kwa sababu Mungu mwenyewe ameamua wanaume kuwafadhilisha kuliko wanawake. Hata mwanamke afike katika cheo gani, lakini bado yuko chini ya taa ya mumewe. Sawa eh? Awe amiri jeshi wa nchi nzima, wa dunia nzima, lakini bado yeye kwa mumewe ni lazima awe chini ya taa ya mumewe. Si kwa sababu tunamsema fulani, bali Mwenyezi Mungu ndivyo anavyoelekeza. Kama Muislamu ni lazima afuate amri za Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja? Tayib, bima faddala Allah, kwa sababu mwanamume amefadhilishwa. Faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wa bima anfaqu min amwalihim, wanaume ndio wenye majukumu ya kupeleka huduma, lakini wanaume ndio waliotoa mahari katika kuwaoa hao wanawake. Kwa hivyo hawa wanaopeleka huduma lazima wawe na sauti, sawa. Lakini sababu kubwa, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhi. Na kwa sababu hiyo ndiyo aya yetu ya kwanza, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'dhin. Kwa hivyo wanawake katika hilo watuachie tu, kwa sababu Mungu ameshatufadhilisha na wao hawatakiwi kuitamani nafasi ya kuwa wanaume.